Wakala wa barabara nchini TANROADS unaratibu ujenzi wa mradi wa EPC plus F wenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 3.775 ambao utahusisha ujenzi wa barabara saba zenye jumla ya kilomita 2305. Mhandisi Arod Kitainda amesema kuwa mradi huu unalenga kuboresha mtandao wa barabara nchini na kuchochea uzalishaji pamoja na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi.
Hapa eneo tulilopo sasa hivi panaitwa Kileguru, ni kilomita 50 kutoka Handeni mjini. Kipande cha barabara kuanzia Handeni mpaka hapa Kileguru sasa hivi kinajengwa kwa traditional procurement, utaratibu wetu ule wa kawaida. Kuna wakandarasi wa Kichina wanajenga, kuna loti mbili, moja kilomita 20, nyingine 30, jumla ni kilomita 50 mpaka hapo. Hapa ndio mwanzo sasa wa mradi wetu wa ile EPC plus financing ambaye ndio tutaanza hivi karibuni na design inaendelea. Tuko na mkandarasi hapa sasa hivi, tunapita tu kufanya mikakati, tutagawa vipi hizi kilomita. Mradi una jumla ya kilomita 384. Kwa hiyo tunataka tugawe huu katika sehemu kuu halisi nne au tatu ili kuharakisha utekelezaji wake. Kwa hiyo tutaangalia ni maeneo gani yanafaa kutengeneza sehemu kuu tatu au nne za mradi ili pafai kujenga vile vile kambi iwe na logistics zingine ziwe ni nzuri kwa ajili ya kupata resources kama watu wa kufanya kazi na vitu vingine kama kuna power, kuna vitu material ambayo yako karibu. Kwa hiyo tunaangalia logistics hizo tuweze kugawanya hiyo miradi katika sehemu hizo na ianze kutekelezwa, hizo sehemu zianze kutekelezwa sambamba. Hapa tuna mkandarasi mmoja tu ambaye tunaingia naye mkataba, na huyo mkandarasi, hii miradi ni inajengwa kwa utaratibu wa EPC plus financing. EPC maana yake Engineering, Procurement and Construction. Sasa kwenye engineering, na maana huyu mkandarasi ana wajibu wa kufanya design. Kiswahili mnasema usanifu. Kwa hiyo atafanya design yeye mwenyewe. Hiyo mambo ya procurement ina maana kama tunagawanya katika lots mbalimbali, yeye atakuwa na wajibu wa kufanya ununuzi wa wakandarasi wengine watakayemsaidia yeye kujenga. Huenda atakuwa kama resources zake ni kidogo, atanunua wale wakandarasi wengine. Kuna kampuni nyingine ni kubwa, wanaweza wakajigawa wenyewe wakatengeneza tunaita timu mbalimbali zinaitwa gangs, sawa? Kila timu ikawepo, kambi moja ikawepo na timu ambayo ni independent. Ikianza kufanya design yenyewe inafanya design section ya kilomita 100 labda na kuanza kujenga, na nyingine inafanya hivyo design na kuanza kujenga, na nyingine sawa. Kwa hiyo kazi zote zinaanza kwenda sambamba. Kwa hiyo atakuwa na wajibu yeye mwenyewe wa kujigawa au kufanya ununuzi wa wakandarasi ambao watamsaidia kutekeleza. Sasa hivi tunaenda kuunganisha sehemu zote ambazo zilikuwa zina uchumi mzuri lakini hautumiki katika taifa, sawa. Na uchumi niseme uchumi mufu. Kama una madini mahala fulani ambayo huyachimbi, na maana hayo madini hayatachangia katika pato la taifa. Kutokuwepo kwa barabara kumekuwa na athari kubwa sana, kwa sababu maeneo ambayo sasa hizi barabara zinapita ni very potential kwa ajili ya uchumi wa taifa letu. Kuna maeneo mengine yana graphite, yana kilimo. Mkienda Kiteto huko wanalima sana mahindi. Mmepita huku mmeona watu wanalima, tumeambiwa na katani inapatikana kwa wingi, mihogo inapatikana kwa wingi, katani ni nzuri sana katika soko. Sasa kwa kujenga hii ina maana tutahamasisha kilimo cha katani na kuhamisha kilimo tuta export. Tu export ina maana tunaongeza pato la taifa. Tukiongeza pato la taifa ina maana hata madeni haya tunayokopa kwa ujenzi hizo barabara tutaweza tukakusanya pesa na tukalipa. Kwa hiyo ni miradi ambayo inalipika. Kwa hiyo vijana wajiandae wote ambaye hawana ajira, kwa sababu hapa ni zaidi ya ajira 1000 zinakadiriwa kwa Watanzania tu. Sawa, ni zaidi ya ajira za watu 1000. Kwa hiyo tunatazamia kwamba vijana wote walioko hapa sasa wataanza kufanya maandalizi, afya zao waziweke vizuri, waache kuvuta sigara, waache kunywa pombe, wafanye mazoezi ili watumike kama nguvu kazi katika ujenzi wa barabara hii ambayo ina manufaa kwao kiuchumi na kijamii.
Sababu barabara hii ni muhimu sana. Kama mlivyoona kwa muda huu mfupi tu ambao tumesimama hapa, mmeona jinsi magari makubwa na mazito yanavyopita katika barabara hii. Kuna vitu mbalimbali, activities mbalimbali, economic activities zinazoendelea katika maeneo mbalimbali ambapo barabara hii inapita.
Lakini vile vile miongoni mwa vitu vyote muhimu ukiachana na lile la kilimo, kuna machimbo mbalimbali ya madini ambayo yanatokea katika maeneo ya kando kando mwa barabara hii ikiwemo graphite. Lakini vile vile kuna machimbo ya madogo madogo ya dhahabu ambayo yanafanywa na wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo barabara ni muhimu sana. Barabara hii itakapofunguka itasaidia pia watumiaji wa ambao wanatoa mizigo bandari ya Tanga. Inaweza ikawa inatumika kama barabara fupi kuelekea katika mikoa ya jirani badala ya kutumia barabara nyingine ambazo ni kubwa kama barabara ile ya Morogoro Road ambayo inakuja mpaka Segera kwenda mpaka kaskazini. Kama mnavyoona imezidiwa sasa hivi. Kwa hiyo itaenda kupunguza uzito wa magari kwenye barabara hizo na baadaye itatusaidia kupunguza hata gharama za matengenezo, kwa maana ya kwamba mzigo mzito, lakini barabara zinakuwa mizigo imekuwa distributed katika barabara mbalimbali, lakini vile vile watu watafikiwa kwa wakati. Kwa hiyo itatupunguzia mkoa hata gharama zile za kufanya matengenezo ya mara kwa mara katika barabara zetu, lakini vile vile tutakuwa tumepunguzia mizigo mikubwa, sababu barabara hizi ili zidumu muda mrefu ni zinapodumu muda mrefu maana yake ni kwamba mzigo ni mdogo, lakini mzigo unapoongezeka huwa zinaharibika kwa kasi sana. Hata muda ule ambao ulikuwa umekusudia barabara idumu inaweza usifike. Kwa hiyo itakuwa ni barabara muhimu sana baada ya kukamilika kwa kukuza uchumi wa mkoa wa Tanga, wa nchi kwa ujumla.
Kwanza nashukuru kwa ajili ya serikali kutuletea mradi kama huu, kwa sababu sisi kwa wananchi wa Handeni itakuwa ni kama kichocheo cha uchumi kwa shughuli za uchumi, especially kwa vile vijiji ambavyo viko pembeni pale pembezoni mwa hiyo barabara ambayo inapita, kwa sababu kutakuwa na watapatikana wawekezaji ambao wawekezaji wataweza kununua mazao pale ambao wanalimwa ambao ni mkonge, mihogo, na vile vile pia usafirishaji wa mazao hayo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine yatakuwa ni rahisi sana, kwa sababu kutakuwa na uhakika wa barabara. Na vile vile hata kuyatoa hapa Tanzania kuyapeleka nchi nyingine pia yataweza kwenda kwa urahisi. Kwa hiyo itakuwa itastimulate uchumi wa maeneo yale na Handeni kwa ujumla. Kwa sasa hali haipo vizuri sana kutokana na hakuna uhakika wa barabara, kwa mfano kuyatoa hapa kwenda nchi za jirani, lakini sasa barabara hiyo itakapopatikana itakuwa na uhakika, itapitika kwa urahisi na mazao hayatakaa kwa muda mrefu mpaka kufika sehemu nyingine iliyokusudiwa. Hata huduma za kijamii pia itakuwa ni rahisi kwa sababu zitafikika kwa urahisi, kwa sababu yapo maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi kutokana na uchakavu au ubovu wa barabara. Sisi kama serikali tunaahidi kwamba tutasimamia kwa ukaribu hilo, na kuna vijana wengi ambao wako tayari kwa ajili ya kufanya kazi katika mradi huu, na vile vile pia sisi kama wasimamizi wa serikali katika wilaya hii tutajitahidi kutoa uelewa kwa wananchi kuhusu umuhimu wa mradi huu na faida ambazo watazipata kutokana na mradi huu. Sisi kama wilaya kwanza tunamshukuru sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maeneo yote kutuona sisi Handeni. Vile vile tunaamini barabara hii inakuwa kama ni barabara ya kimkakati kwa sababu inaunganisha maeneo mengi mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaamini kwamba barabara hii itakuwa inaenda bila kusuasua kwa sababu ni hela ambazo itatoka kwa mkupuo. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa mradi huu hapa Handeni.
Langu la muhimu ambalo la msingi ninalolizungumzia ni kwa ajili ya barabara yetu ya kutoka Handeni kwenda Songe. Na mimi hapa nilipo niko katikati ya Songe na Handeni. Natoka Kwinji naenda kwa Diboma nikuja kukubua mafuta ya alizeti, lakini barabara iko mbovu vibaya mno. Kwa hiyo nikawaambia kama ndugu zetu mnataka kututengenezea, tunawaomba muongeze juhudi. Na kwa ajili ya sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameboresha yani mikoa yote ndani ya Tanzania hii, kila kijiji anahakikisha kinafika rami.